Hello guys, karibuni B's Magic Kitchen. Leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza chips yai zenye mboga mboga. Na hivi ni viazi ambavyo nimeshavimenya na kuvikatakata, nikiassume kwamba kila mtu anajua kumenya na kukatakata. Lakini kama hujui kukata sio issue. Kiazi kama hiki hapa mimi ninavyokata, kila mtu anakata juu yake. Mimi nakata kwanza, natoa hiki kimoja cha juu hiki. Alafu hiki ndo nakikata vipande hivi. Kwa hiyo nafanya mpaka ninavyomaliza, mpaka kiazi chote nikimaliza. Kwa hiyo nitakuwa nakata slice up then nakata vipande vipande. Lakini kila mtu ana ukataji wake. Kwa hiyo viazi ndio hivi, na nimeshabandika mafuta yangu hapo jikoni, nasubiri apate moto tuviweke. Lakini pia kabla sijaviweka kwenye mafuta, huwa naweka chumvi yangu kabisa. Naviwekea chumvi kiasi kile ambacho mimi nataka, navichanganya vizuri, alafu ndo naviweka kwenye mafuta. Haya basi, subiri mafuta yapate moto, tubandike chips, viazi vyetu kwa ajili ya chips.
Yule boy can be wheezy. You make the man go crazy. I'm feeling you, baby, yeah. I wanna get down, down, down. I'm feeling your body, kwa kiuno chako navyokizungushaga. Ukipeleka round and round
Mafuta yetu haya yameshapata moto wa kutosha. Kwa nitaanza kuweka viazi. Kwa hiyo nitaviacha hivyo vikaangike mpaka viive, alafu tutakuja wakati nataka kuvipua. Kama mnavyoona jamani, viazi vyetu tayari. Na hapa pembeni nina sahani ambayo nimewekea tishu. Kila nitakapokuwa nazitoa chips nitaziweka moja kwa moja kwenye tishu ili ziweze kujichuja mafuta. Hapa tutazitoa.
and round. Sogea kwa hapa ucheze kidogo, nataka unionjeshe. Mtoto unakata unakata na data na data na wewe. Basi njoo ucheze nami.
Na sasa tutaipua ili nibandike frampeni kwa ajili ya kutengeneza sasa hilo zege la mboga mboga. Haya. Na vitu vyetu nitakavyotumia ndio kama hivi, chips ndio hizo hapo tayari. Hapa nimevunja mayai mawili, moja likaamua tu livurugike. Alafu hapa kwenye hii mboga mboga nina kitunguu maji na karoti ambayo nimekata vibox box vidogo vidogo, japokuwa unaweza kukata design yoyote unayopenda, na nina pilipili hoho hizo. Na chumvi ambayo nitaweka kidogo kwenye yai. Basi ngoja, nimeshabandika nani frampeni yangu jikoni. Sasa tuingie kwenye kuanza jinsi ya kulitengeneza. Frampeni ndio hiyo, nishaweka mafuta. Nachofanya sasa nitaziweka hizi chips hapo, alafu nitaweka na vile vimboga mboga vile hivyo. Moto, kwa sababu jiko ni la moto sana, hapa tunaweka moja kwa moja yai. Nalipiga piga yai letu hivyo. Alafu mimi sipendi yai langu liive. Kwa hiyo huwa napenda kama hivi nimeweka tu hapa hapa, na baada ya muda kidogo tu nalitoa. Niligeuza upande wa pili. Kulikuwa na technical difficulties lakini shageuza. Naona mimi napenda nile likiwa hivi. Kwa hiyo mimi kwangu hapa limetosha kabisa, naona limeiva la kutosha. Lakini kwa mtu ambaye anapenda liendelee kukauka, unaweza ukaligeuza tena upande wa pili likakauka na huku, alafu ukaipua ukala. Na hizo ndo chips zikiwa tayari, nimeipua. Ule upande uliokuwa una uteute uko chini, lakini ndo hizi tayari kwa kuliwa. Na hivi ndio ninavyotengeneza chipsi zangu za yai zenye mboga mboga. Na nyie jaribuni, najua mtapenda.
Pale kwenye mboga kuna watu ambao wanaweka pilipili pia, ukitaka ile pilipili kali, lakini mimi pilipili kali nilipika. Kwa hiyo natumia pilipili yangu ya kupika. Na ukitaka kuona jinsi ya kupika pilipili, video ipo. Nitaweka linki kwenye hiyo description box. Ukibonyeza tu link itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye pilipili. Okay, asanteni kwa kuangalia. Please comment, share, like. Bonyeza kengele ili uwe notified kila ninapo upload video zangu na subscribe. Naomba tafadhali msubscribe, naombeni support jamani. Okay, kwaherini.